Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni matamu nafsini na afya mifupani. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni matamu nafsini na afya mifupani. Maneno yanayopendeza, kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 24. Mwandishi wa kitabu hiki anasema maneno yanayopendeza, yani maneno mazuri yale ambayo yanamfikia msikilizaji ni matamu kama asali. Na pia hayo hayo maneno yanakuwa ni afya mifupani. Mifupa inapopata habari njema au furaha yoyote au faraja yoyote, basi mifupa ya mtu inanenepa. Kumbe mara nyingi tumewapunguzia watu afya na tumewaletea afya mbaya sana, hasa pale ambapo tunakuwa tunafanya maneno mabaya au hatuwatendei faraja, basi tunakuta watu wanasema mifupa inaniuma, kichwa kinaniuma. Ni kwa sababu ya maneno ambayo tunayatumia. Na hiyo ni gharama sana, kwamba unabeba mzigo kwa ajili ya mwenzako, unanena maneno mazuri. Maneno mazuri yale yanaweza kumletea mtu afya kabisa, yanaweza kumpa furaha moyoni. Unayenisikiliza ni Mchungaji Jonam Msangawale. Ninaendelea na somo la safari ya maisha ya ndoa, na leo tunaendelea zaidi mbele kwa maneno machache tu, lakini ningesema kwamba tunalo somo ambalo leo ni maandalizi ya kabla ya tendo la ndoa. Maandalizi yanayotakiwa kufanyika kabla ya tendo la ndoa ndilo somo ambalo tunaendelea nalo. Mfululizo wa somo hili ni mfululizo wa somo la 9. Ninaomba uwe karibu na redio yako na unaweza kumwelekeza hata mwingine kwamba sasa kipindi kipo hewani. Kwa hiyo hilo ni somo muhimu sana kwako na litakusaidia sana katika maisha yako. Ikiwa unataka kuandika SMS au unataka kufanya chochote kwa ajili ya kuniuliza au unataka kutoa maoni, unaweza ukatumia namba 0768 311 882, 0768 311 882. WhatsApp ni namba kama hiyo hiyo, lakini kwenye Facebook ni Jonam Msangawale, Mchungaji Jonam Msangawale. Kwenye Instagram pia au kwenye YouTube pia ni Mchungaji Jonam Msangawale. Kwa hiyo unaweza ukakuta mawasiliano hapo na tukaendelea kutiana nguvu katika safari ya maisha ya ndoa. Ninaomba Mungu akutie nguvu sana. Naamini kabisa umekuwa ukitufuatilia, na kama umekosa mfululizo wa vipindi vya hapo nyuma, basi bado tunavyo vitabu tunavyoviuza ambavyo tunaandika kwa masomo hayo, na utapata kujua mengi sana, hasa ukisoma vitabu hivyo. Vinapatikana kwa bei ndogo tu. Unaweza ukavipata kwangu mimi mwenyewe na ukapata pale jimboni Kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, makao makuu Jacaranda, panatazamana kidogo na stendi kuu. Kwa hiyo hapo unaweza ukapata vitabu vyetu ambavyo tunaviweka hapo, au unaweza kuonana na mimi mwenyewe kwa kunitafuta kwa namba hiyo hiyo 0768 311 882. Biblia inatuambia watu wangu wanakosa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ninaamini maarifa haya yatakusaidia sana ili usije ukapata maangamizo ambayo sio ya lazima. Maangamizo ni kitu kibaya sana ambapo kungekuwa na jambo la kukuokoa, lakini mafundisho ndiyo kinachokuwa kitu kinaweza kutusaidia kutoka kwenye hali moja kwenda hatua nyingine. Tendo la ndoa ni kitu ambacho tumekiongelea sana kwa vipindi vyote vilivyokuwa vinafuatia, lakini kumbuka kwamba tendo la ndoa ni faraja sana kwa wanandoa. Wanaweza wakafanya mioyo yao ikafurahi na wakapata miili yao ikawa freshi kidogo, wakarudisha hisia mpya wanapofanya tendo la ndoa, na wanapolikosa hilo huwa ni huzuni sana na huwa haifai kabisa. Kumbuka kisaikolojia, kila mmoja ana mambo anayoyapenda. Kuna mtu mwingine ambaye hapendi kabisa. Nimewahi kukutana na watu wa namna hiyo wanaosema mimi sipendi kabisa kufanya tendo hilo la ndoa, ila napenda kuongea.
Yaani anapenda tu wawe wanaongea alafu wasifanye chochote. Sasa huyo ukikutana naye ni kwenye ndoa hasa yeye anataka tu mwe mnaongea tu kwamba bana, vipi, yani mnapiga story tu ya mambo ya nyuma, mnashikana shikana tu, lakini hamfanyi chochote. Anasema mimi sipendagi sana vile vitu. Sasa watu hao wapo, ingawa hata ni wachache sana wa namna hiyo, lakini hujawahi kuona mtu mwingine labda mume wake labda anamtaka, anasema njoo njoo njoo, labda tuongee kidogo huku chumbani. Anasema ngoja nipige deki kwanza. Au mwingine anasema ngoja kwanza ninataka nifanye nikafagie, au naenda mtoni au naenda kwenye bombani, kadhalika kadhalika, vitu mbalimbali, visingizio mbalimbali vinakuwepo. Hiyo ni kwa sababu yeye hapendi sana yani kulala, yeye anapenda yani msifu, na ili akukubalie uanzie mbali sana, ndipo na yeye atafaidi. Watu wa namna hiyo usipomjua utamtesa maisha yake yote bila wewe kujua. Atakuwa anafanya hivyo wakati fulani mnafanya mnamaliza, ndipo baadaye unakuta anakuwa na hasira na kujibu ovyo ovyo, anakujibu anavyotaka. Hiyo ni aina yake ya kisaikolojia. Na pengine kwenye hivyo vitabu nimeandika pia makundi manne ya watu kisaikolojia ambayo Mungu ameshatugawanya. Na pia ukitaka kuangalia haya ninayoyasema, hata wanyama wanatofautiana. Wewe chunguza hata kundi la mbuzi siku fulani hivi, utakuta kundi la mbuzi wapo, lakini kuna beberu mmoja yuko anafukuza fukuza tu, yani hali hata chakula, na unakuta pengine hata amekuwa mwembamba, anafukuza fukuza tu, mara akiacha huyu anakuja huyu, mara akimbilie pale, mara aende kwenye kundi lingine. Sasa huyo anakuwa ni hali yake ya juu sana ya ashki ambayo anayo. Kwa hiyo anafanya hivyo kwa sababu ni msukumo na ni maumbile yake yanamruhusu. Sasa pia ukiwa mwanamke umeolewa na mwanaume mwenye nguvu kama hiyo ya kibeberu, alafu wewe unasuasua sasa kuto kumhudumia, si ajabu sana ukaanza kuona kama ameanza kujaribiwa tena nje ya ndoa yako, lakini hasa kama hana hofu ya Mungu. Mwenye hofu ya Mungu atateseka tu, kwamba anateseka, humpi haki yake. Na yeye mwenyewe anatakiwa pia ajifunze kupitia somo hili kwamba anatakiwa kukuandaa, yani awe anakutongoza. Na usipomtongoza mke wako na usipojiandaa kumpa maneno mazuri yanayomwamsha na yeye ashki, inakuwa sio rahisi sana kufanya tendo la ndoa vizuri. Kwa sababu si unajua hata kama tunapotaka kufanya maombi, mara nyingi tunasema jamani, sasa wimbo wa kuabudu. Samahani kwa nani? Tunasema wimbo wa kuabudu ili watu wabubujike. Huwezi ukaanza tu kusema jamani tuanze maombi ya pamoja. Sasa wataombaje wakati sasa watu wana stress zao? Ile wimbo wa kuabudu ni wavutwe waje kufanyaje? Waje, yani wavutwe waunganishwe na mbingu, kisha wanaanza kuwasiliana na Mungu moja kwa moja. Hapo maombi yanakuwa matamu kabisa. Sasa wewe pia unatakiwa unapotaka kufanya kitu fulani, na kwa kweli wajibu wa kumwandaa mwenzake kwenye hili tendo la ndoa huwa ni mwanamume. Wajibu wa kumwandaa, wajibu wa maandalizi hayo hasa hasa, wajibu huo ni wa mwanamume. Mwanamke ni itikio zaidi, lakini wajibu wa kutongoza mara nyingi, hata kama sio mara zote, lakini mara nyingi ninamaanisha kwamba wajibu huo mara nyingi huwa ni wa mwanamume, kwa sababu mwanamke ni kama vile tuseme labda sina utaalamu sana na mambo ya bunduki au, lakini naweza nikaeleza kwa sababu vitu vipo nadharia tu kwamba kuna kitu kinaitwa magazine kwenye bunduki, alafu kuna bunduki yenyewe. Bunduki ili ipige inatakiwa ichomekwe magazine. Sasa si kama nimeeleweka sijui, lakini ichomekwe kitu fulani, hata kama hakiitwi kwa jina hilo, lakini kuna kifaa ambacho kikichomolewa bunduki haiwezi kufanya kazi, inakuwa imebaki kama ni mti tu na inakuwa kama ligogo. Lakini ukichomeka kitu fulani kinakuwa na marisasi, hicho ndicho kinaweza kikafanya bunduki ifanye kazi. Naamini mnanielewa vizuri, lakini kikubwa zaidi naomba ufuatilie hili ninalokuambia kwamba mwanamke ili awe mara nyingi sasa, sio tofauti nao, lakini kuna utofauti wao pia kwa utafiti uliopo. Naye ili afanye mwili wake upate kufunction, mwili wake upate kukuwa active sana, anatakiwa aletewe kichocheo na mwanamume hasa Akiletewa kichocheo na mwanaume, ndio kusema mwanamume ni kama magazine, alafu ile bunduki inayotoa mlio basi ndio mwanamke sasa mwenyewe, kwa sababu magazine inachomekwa alafu inakuwa hivyo. Sasa mwanamume unatakiwa ujue wajibu wako kwamba unatakiwa kumwandaa mke wako, tena hata kama hutaki, lakini ujue hiyo huduma sio kwamba lazima utake wewe tu. Hata kama anataka yeye, yani unaona ni kama anakuchokoza, anataka kwamba mfanye tendo hilo, lakini lazima napo muandae. Usiseme ah, si ameanzisha yeye, ngoja ngoja basi nimfanye hivi hivi. Unafanya tu kwamba ala, si yeye nimemwona anavyoniangalia ni kama tamaa imempanda, sasa wewe ngoja. Sasa hiyo bado, hata kama yeye siku hizo ndio yuko kwenye kipindi chake cha kukuhitaji, ila bado unatakiwa uonyeshe kwamba unamhitaji. Zamani tulipokuwa tunakuwa miaka fulani hivi, ilikuwa mwanamke hawezi kumwambia mwanamume kwamba ninakupenda. Walikuwa wanatumia viashiria fulani fulani, labda nakuzawadia kitambaa, ndio na wewe unaanza kusema ah, alo, naomba tukaoane bwana. Lakini unajua yeye mwenyewe yuko tayari, anaweza hata kakataa kataa kidogo, ingawa alikuwa anakutaka. Kwa hiyo hao nao wameumbiwa hivyo, ingawa siku zinabadilika sana na mbinu zao za kukabili mambo hayo nazo zinazidi kubadilika. Sasa kinachofanya wanawake wengi sasa watajuta sana na hawatapata makusudio yao ya kuingia kwenye ndoa ni vitu vifuatavyo. Mwanamume hajaumbwa awe anatawaliwa. Mwanaume aliumbwa awe ndiye ni kichwa, yani anatakiwa ndiye awe anatawala. Sasa hiyo ingawa waliumbwa kutawala pamoja, lakini kumbuka kila taasisi ina kiongozi wake. Sasa kwa sababu wanawake wengi wameona mfumo uliopo duniani sasa hivi kwamba uongozi upo hata kwa wanawake, wanawake anashika hata ngazi za kimataifa. Kwa hiyo wanaona ni kama mwanaume sasa ni mtu wa kawaida tu ambaye pia anaweza kutawaliwa. Hatujafika hapo tulio wengi kwamba unaweza ukamtawala mwanamume hata kingono, ukamtawala yani kwenye ndoa alafu akakuhudumia vizuri kwenye ngono. Vinginevyo awe ni mtu ambaye akili yake sasa imechelewa kidogo na mazingira ya makuzi yake yalikuwa pia hayana shida sana juu ya jambo hilo. Lakini kama ni yule ambaye malezi yake au makuzi yake yalikuwa imara sana, ukianza kuonyesha dalili za kutaka kunyanyuka juu yake kidogo, yani ukawa kama wewe ndiye uko juu yake sasa, kwanza ataanza kukuogopa, na kwa sababu lile jambo, ili mwanamume akuhudumie vizuri, ufanye awe kama hakuogopi, asiwe anakuogopa, awe ni kama yani anakutawala sasa kwenye lile tendo, anakuchezea anavyotaka. Lakini akitaka kuwa na uhuru, akakumbuka jinsi ulivyomjibujibu na jinsi unavyomshurutisha katika mambo fulani, humpi uhuru, unakuwa mkali mkali sana muda wote. Sasa hapo itakuwa ngumu sana, kwa sababu ataanza kufanya lile jambo chini ya kiwango. Nilipokuwa najifunza sayansi kidogo ya wanyama, na hasa kipindi nilipokuwa nashughulika na karibu sana na wale wataalamu wa mambo ya mifugo, wanatueleza kwamba nguruwe dume, na unajua hata mwanadamu naye ni mnyama kwa asili. Kwa sababu Biblia inatuambia mwanadamu naye ni mnyama. Kwa hiyo tabia zingine za wanyama tunafanana. Hebu tuchunguze nguruwe kidogo. Nguruwe dume huwa akipata joto, jike akipata joto, ukaenda kumchukua dume aliko, yani umbali kidogo, ukamleta pale kwenye zizi lile, atachukua muda mrefu sana, au sio? Hata kama itategemeana pia na huyo huyo nguruwe pia ushapu wake, lakini kuna muda atakaotumia mwingi kidogo kutafakari namna ya kumpanda yule jike, kwa sababu kwanza ataona aibu kidogo atakapoletwa kwenye zizi jipya, atakapoletwa kwenye kibanda kipya, hatakuwa na ujasiri kama vile angekuwepo ni kwenye kibanda chake mwenyewe. Uje uchunguze jambo hilo, na hilo nimelichunguza kwa sababu nimekuwa ni mfugaji kwa muda mrefu tangu ujana wangu wote. Kwa hiyo nguruwe akipata joto, tunashauriwa achukuliwe akatumbukizwe kwenye zizi aliko dume, yaani kabla hajafika chini anakuwa ameshakamatwa kwa sababu ya ujasiri wa dume tayari amefuatwa kwenye himaya yake. Lakini yeye dume ndiye akifuata jike aliko, basi hiyo ujasiri wake unakuwa mdogo. Hiyo ndio hata ni mambo ya kawaida tu kwamba mara nyingi wanaume wanapokuwa wanataka kuoana na wanawake, si ndipo mwanamke ndiye anamchukua mwanamume anampeleka kwao. Sasa mara nyingi mwanamume anachukuliwa kwake Mwanamke anachukuliwa kwao, analetwa kwa mwanamume, na yule mwanamume ndio hapo panapoanziaga utawala, kwa sababu yeye anakuwa kwenye nyumba ile ni mwenyeji na atakontrol vitu fulani fulani, yeye ndiye atakayekuwa mstari wa mbele. Hata kama mmepanga, ni vizuri sana kwamba mwanamume amchukue mwanamke waende walikopanga, lakini sio mwanamke ampeleke ambako wamepanga. Kwa hiyo sasa nilichotaka nimaanishe ni hivi kwamba asili ya uumbaji inaonyesha mwanamume anatakiwa kuwa mtawala, na hasa ndio mpango wa Mungu. Hata kama mke wako katika eneo hilo ni mwenyekiti wa mtaa, wa serikali ya mtaa, au eneo hilo hilo mwanamke labda ni afisa fulani kwenye eneo au afisa au gavana wa tarafa. Ehe, kwa hiyo wewe pengine ni mwananchi wa kawaida tu, hiyo haina maana kwamba na kwako sasa anatakiwa akutawale, kwa sababu tayari huyo kule ni kiongozi. Kumbe kinachotakiwa kwenye mambo ya ndoa, ndoa ni ndoa tu. Kwa hiyo wanawake wengi sasa hivi wamekuwa hawapati furaha kutoka kwa waume zao. Hii ni kutokana na ubabe walio nao sasa, na kwa sababu mwanaume akiwa na kitu fulani hasira, hajasema popote na pengine yani tuseme ana kitu anakufikiria, lakini unahitaji kitu kwake. Sawa na labda ili mnielewe vizuri mfano huu kabla sijasonga mbele sana, hapa nimekaa kidogo kwenye hilo kwamba sawa na mtu ambaye labda pengine alikufanyia nini? Alikufanyia kituko mkiwa kwenye sehemu nyingine, labda alikutukana au alifanya tu kukupiga, labda mkiwa kwenye shughuli za starehe huko au kwenye matembezi. Ghafla asubuhi akapata shida tena, ndio naona nagonga mlango, hodi jirani, hodi jirani. Unafungua unamkuta ni yeye, alafu anasema bwana, nina shida fulani, nimekuja kukopa 100,000. Sidhani kama utampa kiurahisi huyo mtu, kwa sababu una hasira naye kwanza. Nadhani umenielewa msikilizaji. Utampatia kiurahisi? Ehe. Ndivyo sawa na kwamba kama mme wako kuna mahali humtendei vizuri katika maumbile, yani katika maumbile, katika asili ya maumbile, au unamsuta au unamkemea au unamfokea fokea ovyo ovyo, alafu unaweza ndipo unataka sasa kwamba akuhudumie sasa. Umepata umewaka sasa moto, jiko lako limewaka, unataka kupika kitu pale, hawezi kukuhudumia vizuri. Ni sawa na huo mfano niliyoutoa. Kwa hiyo maandalizi ni ya muhimu sana, lakini nina maana kusema kwamba kwa kuwa kwenye ndoa tunaenda tu ni kufanya mambo hayo na mengine mengine ya ziada tunayafanya, lakini yanayotupeleka ni kwa kweli ni ngono. Ndiyo sasa nilikuwa nakwambia kwamba unatakiwa kujitahidi mwanamke kufanya vizuri, lakini wanaume pia kuna mambo machache nitakayowaelekeza kuhusu hivyo. Kumbuka mwanamke, nimeona wanawake wengi sana muda fulani utakuta amepigwa na mume wake. Sasa sina maana kwamba inatakiwa, maana yake kupiga ni utoto sana, ni utoto wa zamani sana. Huwezi ukampiga mke wako hata kidogo, yani ni utoto, yani ni kushindwa kwa hali ya juu sana. Sasa anapiga alafu baadaye anambembeleza sasa, mke wangu yaishe bwana, naomba sasa tufanye tendo la ndoa. Na mwanamke anaweza akakubali, lakini sio kwa mwanamume. Mwanamume ukimpiga ndipo anze kumwambia tena hicho hicho, hawezi kukufanyia vizuri, hawezi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Endapo ndo unafungua redio yako na hujui unaongea na nani, au unasikiliza kipindi hiki kwa njia nyingine au kwa mtandao mwingine, ujue kabisa unaongea na mchungaji Jonam Msangawale. Ninapatikana kwa namba 0768 311 882. Nimekuwa nikikuletea somo la safari ya maisha ya ndoa na naamini unakuwa na baraka nalo sana, linakubariki. Uendelee kunifuatilia katika kipindi hiki. Leo nitaeleza maandalizi zaidi na dili na nashughulika na maandalizi ya kabla ya tendo la ndoa. Naomba ufuatane nami. Katika vipindi vilivyopita vilivyotangulia, nilikuwa nikiendelea sana kueleza, na nikupe pole sana ambaye pengine ulivikosa, lakini kwa kuwa mara kwa mara tutakuwa tukivirudia kwa njia mbalimbali, ila nilieleza sana pia zile mbinu au mitindo, kwa Kiingereza style, ambazo watu wanaweza kuzifanya kwenye kila tukio, au kama wanataka kufanya tendo la ndoa na lakini linatakiwa la haraka haraka, wafanye kwa mtindo gani, na kama ni la starehe ya muda mrefu wanaweza wakajaribu hii mbinu, wakaja na nyingine, wakaja na staili nyingine, wakaja na staili nyingine. Kufanya staili nyingi kwenye tendo moja Kuna kufanya uwe na mawazo ni kama, si unajua kuna kama tulivyoumbwa, kila mmoja ameumbwa tofauti. Mwingine hawezi kuridhika na mwanamke mmoja mpaka Roho Mtakatifu aingilie kati. Sasa tunaona mtu ambaye alikuwa anakunywa pombe, wanaposema au sigara alikuwa anavuta, kuna vitu mbadala wanavyompa ili kusudi asikumbuke unywaji wa pombe au yani uraibu ule wa madawa ya kulevya kwa ujumla yani. Kuna kitu fulani ambacho anapewa. Zamani nilikuwa naona wengine ambaye alikuwa anavuta sigara sana, wanampa Big G nyingi, anatafuna muda mwingi, anatafuna Big G, Big G. Au wakati fulani anaweza akawa anakunywa labda chai au soda muda mwingi, basi vile vinamliwaza mpaka angalau wiki kadhaa anakuwa ameshasahau. Kadhalika na mtu fulani ambaye moyo wake hauridhiki, nampa plani hii, namrudishia tena maneno machache kwamba ili uwe unaridhika na mwanamke mmoja au hata na mwanamume mmoja, mnapoanza kufanya tendo la ndoa, usianze tu kwamba labda mmelala, amenyanyua miguu na wewe upo juu yake, hiyo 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 hiyo, dakika sijui 2, 3, 4, 5, 6, hiyo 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 hiyo, alafu unashangaa ndipo mwanaume ameshamwaga mbegu na mwanamke anabaki anasononeka. Sasa hiyo haiwi vizuri sana. Mi nafikiri ili uwe kama vile yani unafanya hata kama vile tu unaona ni kama ni wanawake wengi tu au kama ni wanaume wengi tu, lakini ni mmoja huyo huyo. Jaribisha, kumbuka, rejea lile somo, nadhani ilikuwa somo la pili ambalo nilileta mbinu za namna ya kufanya. Wakati fulani unaweza mkafanya hivi, au labda amekaa kifudifudi mwanamke, mwanaume juu yake, au tena kakaa chali au ubavu ubavu, wakati fulani tena kainama kafanya nini, yani katika hilo hilo moja ndani ya dakika kama ngapi hivi mnabadilisha hivi, tena mnachomoa, mnaanza upya, mnachomoa tena, mnaanza mbinu nyingine, mtindo mwingine, mpaka mitindo mingi tu. Kwa hiyo hapo unakuta tayari ni kama sasa unafanya yani unajiridhisha, yani kila kona unafanya, manake unapofanya hivi ni kama ni kitu kingine, unafanya hivi ni kitu kingine. Sina maana inabidi kuzoeza akili zetu kwamba mpaka ujiridhishe hivi, lakini nilikuwa nafanya kwamba kila wakati unapofanya ina ladha yake kwa mtindo fulani fulani. Msifanye mtindo mmoja kama nafasi ipo, ila sasa kuna ile ya kufanya kama ni muda mfupi. Sasa hiyo ndo mnaweza mkafanya mtindo mmoja na mkaenda hivyo. Sasa pia mwanaume nikwambia, au wewe mwanamke, unaweza kukuta mwanamke fulani ameshakaa flati sana, hana makalio makubwa. Na aina ya mwanamume kisaikolojia ni yule anayependa wenye makalio makubwa, lakini ameoa mwanamke ambaye ana makalio madogo. Kwa sababu kuna sababu nyingi, anaweza mtu akawa aliweka labda magodoro kwenye makalio anapotembea, ukaona ni kama ana makalio na kumbe hana. Sasa au alivaa manguo mengi samahani. Kwa hiyo inategemeana sasa, lakini mwanamke akiweka labda mto wakati amelala, akaweka mto chini, alafu akaukalia ule, akaulalia ule mto sehemu ya makalio, ni sawa tu na mwanamke ambaye ana makalio makubwa. Hiyo nirudie labda ili kusudi uelewe kwamba pengine unataka mwanamke mwenye makalio makubwa na uliyemuoa na makalio madogo. Ukiweka mto, yani mto wa aina fulani hivi, mito hiyo ya kuweka kichwani ndio ukaweka kwenye makalio pale, alafu unatandika na kitambaa juu. Sasa hiyo itamfanya yule mwanamke huyo huyo hata kama alikuwa sio bonge sana, anakuwa kama bonge sana. Lakini kama mwanamke ni bonge na unataka awe kama ni yani sio nani sana, basi alale sehemu flat ambayo haijanyanyuka sehemu ya makalio. Kwa hiyo hayo yote tunawapa mbinu ili kwamba kwa wale ambao wanakosa kiasi wajue kabisa inawezekana. Si mtu mmoja aliniambia jambo moja muhimu sana, anasema sioni sababu ya kunywa soda mimi. Nikasema kwa nini? Akasema mbona soda natengeneza mwenyewe? Natengeneza mwenyewe na kwa mfano nikitaka Sprite na kamua malimao, naweka maji, naweka sukari. Hiyo ni Sprite tayari. Na wewe ujijaribu. Au naweka asali, maji na limao ni Sprite tayari. Na rangi ni ile ile na ladha ni ile ile. Ukitaka orange kadhalika, kuna vitu unaweza ukachanganya. Ukitaka yogurt, kuna vitu unaweza ukachanganya, yani akiwemo parachichi, sukari. Hivyo vitu vinawezekana kabisa. Kwa hiyo na wewe ukitaka mwanamke wa aina yoyote ile, usitoke nje, huyo huyo mke wako anakutosha.
Kwa mfano, ukitaka mwanamke labda mnene sana na wewe una mwanamke mwembamba, basi mwambie awe kama amechuchumaa, amepiga magoti, unakuwa juu yake. Sasa pale ni juu, sasa ni juu sana. Akifanya hivyo utakuwa kama uko na mwanamke mnene sana. Kwa hiyo hautahangaika kabisa. Mungu ni wa ajabu sana. Alifanya mambo hayo kwamba yani kila mmoja anaweza kutosheleza, uliyemwoa huyo huyo anakutosheleza kabisa. Tena anakutosheleza vizuri sana maadamu mwandae vizuri. Na pia na wewe mwanamke usikatae mume wako anapotaka staili za aina mbalimbali, na pia wewe mwanamume usikatae, usilemae na staili moja. Hivi umewahi kuona gari inatembea bila kubadilisha gia? Yaani kama ni mlimani iko vile vile, iko kwenye mteremko iko vile vile, kwenye kona iko vile vile. Na hiyo shughuli ina kona zake, hiyo shughuli pia ina miteremko yake na ina milima yake. Kwa hiyo usikae kwenye aina moja ya namna hiyo. Sasa katika maandalizi, vitu vingine vinavyokosewa sana ni kauli. Kauli ni kitu cha muhimu sana. Kauli ambazo watu wanazitumia zinaathiri sana mambo ya ndoa. Majibu mabaya mabaya yani. Huko kwenye vikoba mnakokuwa huko, usikopi vitu ambavyo sio vya muhimu sana. Na hivyo vinapunguza sana maisha. Mnakokuwa kwenye vikoba huko akina mama, hebu angalieni. Na pia na vyenyewe vikoba hivyo angalieni, kikundi kilichoingia hicho ni cha akina nani, wapo akina nani huko. Na kwa sababu mtu mnayekaa naye muda mrefu na kawaida ya kukopi tabia yake kidogo, jihadhari sana. Sasa katika Filipi sura ile ya pili mstari ule wa kwanza tutaenda mpaka angalau mstari wa 3. Hapo panasema, basi ikiwemo faraja yoyote katika Kristo, yakiwamo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwamo ushirika wowote wa Roho Mtakatifu, ikiwamo huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Tunaposema amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake, lakini kumbuka Mtume Paulo anaanzia na neno moja kwamba ikiwamo faraja yoyote. Yaani faraja ni kinyume cha machukizo. Yakiwemo matulizo yoyote ya mapenzi, ikiwemo ushirika wowote wa Roho, ikiwemo huruma yoyote ya rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Sasa Paulo hapa liliandikia kanisa kwa mambo mengine ya kawaida yanayohusiana na kanisa, lakini tugeuze hili jambo tulilete katika hali ya kawaida. Kuna mtu hataki faraja jamani? Kuna mtu hataki matulizo? Ehe. Niliwaambia hata siku zile kwamba ukikutana na mtu fulani mlionana zamani na ni rafiki yako, hujamkumbatia na hujamwambia wao rafiki yangu, lakini sasa hapo atajisikia vibaya sana kwamba ina maana hakunikumbuka kiwango hicho mpaka hakunikumbatia. Kwa kukumbatiana ni faraja. Sasa wanandoa wanatakiwa wakumbatiane pia mara kwa mara. Mwenzako ametoka sokoni, mkumbatie. Ametoka labda kanisani kwenye ibada fulani hivi na wewe kwenda huko, mkumbatie. Mkikosa hicho bado napo ndoa inaweza ikasinyaa na kukauka sana. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kwamba tuwe na namna ya kuziendeleza ndoa. Na shetani hunyemelea sana. Yaani makwazo hunyemelea sana kuliko furaha inavyonyemelea. Kinachokuja kwa spidi sana ni makwazo kuliko furaha inavyokuja kwa kasi. Kasi ya makwazo ni kubwa sana. Basi hata kama kuna kwazo lolote, wengine hawapendi hata suluhu. Wanasema alo tuongee jambo lile bwana, kuna mahali sijaelewa vizuri. Mwingine anasema ala, yani yale yale ndio nakumbuka mpaka sasa hivi. Sasa kama anakumbuka tunatofautiana. Sasa hivi nitakuja kueleza aina angalau kwa kugusa kidogo utangulizi kwa aina za watu kisaikolojia, ili uone kabisa kwamba kuna watu wengine wanatofautiana. Usijiangalie kuwa bora, angalia na mambo ya mwenzako kwamba yeye alivyoumbwa yuko sawa na wewe, yuko sawa na wewe. Unapomuona hivyo yeye ana vichocheo sawa na wewe. Na mkifanana vichocheo napo ni hatari sana, kwa sababu mkichochea mfanana vichocheo, basi spare zinakuwa zinafanana sana na inakuwa vigumu sana. Fikiria wale wanaozifahamu baiskeli, peda zote ziwe za kulia, Hivi zinaweza kuendesha baisikeli kweli hiyo? Au inaweza ukaendesha? Mbona haiwezekani. Ndio maana kunakuwa na peda ya kushoto na peda ya kulia ili baisikeli iende. Kwa hiyo kadhalika vichocheo vyetu vinaweza kutofautiana. Vichocheo, tunaposema vichocheo, yale matamanio au mtu anayoyapenda. Mwingine zamani unakuta wanatuambia mwanamke mwingine ukimshika maziwa atashtuka, ataanza kunyanyukia juu, atafurahi sana. Mwingine ukimtekenya kwenye nyayo chini, mwingine si ukimshika kwenye mapaja. Mababu zetu walikuwa wanatueleza vitu hivyo. Sasa tunaona kwamba hata watu wa zamani nadharia zao zilijua kabisa kwamba wale watu huwa wanatofautiana. Mwanamume naye ana aina yake. Mwanamume yeye tu ni anavyokuona na anavyokusikia. Wanaume wengi sio lazima wapapaswe sehemu fulani sana. Ni kweli mwanaume ukimshika kwenye uume anaweza kushtuka haraka sana. Lakini wengine unaweza, yani vile tu unachomfanyia, yani ule mwonekano. Ndio maana unaona wanawake hivi hamuoni mnasindikizwaga. Unakuta unapita umevaa siku hiyo vizuri, watu wanakusindikiza na macho, wanaume wanakusindikiza na macho. Wanakusindikiza mpaka wanataka kuangusha udende kidogo, yani mate anataka kudondoka. Hiyo ndio wanaume wanachojaribiwa sana zaidi. Lakini nao wanawake wanatamani mguso wa huruma zaidi, wanatamani faraja na maneno mazuri. Hata mtu mwingine anaweza tu akakutana na mke wa mtu akaanza kusema, shemeji, ila wewe ni mzuri shemeji. Hiyo nayo ni mbinu ya kutongoza. Usimwambie mke wa mtu hivyo kwamba shemeji wewe ni mzuri sana. Unakuwa hapo tayari umemtongoza, kwa sababu siku nzima atakufikiria hayo hayo. Na kwa kuwa atakuta mume wake hajawahi kumwambia, ndio wewe unaanza kumwambia sasa, shemeji wewe ni mtu mzuri, labda mpiga piga na begani. Hiyo sasa unakuwa tayari unamroga sasa. Nawaambia wanaume, muwe mnawaambia ninyi wenyewe wake zetu kwamba ila mke wangu wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri sana, unapendeza sana mke wangu. Umekuwa mzuri sana. Hiyo atakupenda sana na hawezi kukufanyia fujo sana. Atajihami sana, atakutendea mambo yote kwa busara sana. Hata kama huna nguvu ya kufanya naye tendo la ndoa, lakini ukawa tu unamwambia maneno mazuri kama hayo, atakufurahia tu, atakusamehe yani. Ikiwa unafungua redio yako na au unanisikiliza kwa mtandao mwingine na hujajua unaongea na nani, unaongea na mchungaji Jonam Msangawale. Jonam Msangawale kwa somo la safari ya ndoa. Safari ya maisha ya ndoa ni somo ambalo tunaendelea nalo, na leo tunaendelea na maandalizi kabla ya tendo la ndoa. Mungu akubariki. Ninaamini kabisa unanielewa, na kama unataka kuongeza kitu fulani ambacho unataka siku nyingine, kipindi kingine kijacho tupate kuzungumzia, au una maoni juu ya kipindi hiki, kwa sababu haya mambo ni mambo ambayo tunatamani kila mmoja apate kufikia kuyaelewa vizuri, na maoni yenu tunayathamini sana. Kwanza niwashukuru sana wale ambao mmekuwa mkiniandikia maoni mbalimbali na kushirikiana na mimi na kuwashirikisha wengine juu ya kipindi hiki kwamba wasikilize. Basi ninawapongeza sana na nawashukuru kwa kunipa muda wenu wa kunisikiliza, ndio furaha yangu zaidi. Msichoke na muendelee, yajayo yanafurahisha. Lakini unaweza kuniandikia kwa 0768 311 882, 0768 311 882. Naitwa Mchungaji Jonam Msangawale. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ebrania sura ya 13 mstari wa 4. Kumekuwa na malalamiko mengi ambayo wanaume wanayalalamika siku hizi kwamba mimi mke wangu ananisumbua kila ninapomhitaji, anasema mimi nimechoka, mimi sijui nini na nini. Mwanamke, ulienda huko ni kufanya tendo hilo, ulienda kumhudumia mme wako, na pamoja na kwamba wanaume ndio tunawapa sasa mbinu ya namna ya kuandaa, lakini na ninyi msio na mioyo migumu mara msikiapo habari hiyo. Mambo ya imani yamekuwa pia chanzo kikubwa sana cha watu kufanya vitu chini ya kiwango. Mambo mengine, mtu mwingine anaweza akajifanya amebobea sana kwenye swala la imani, lakini kumbe katika kubobea kwake ndo ameongeza kiburi kwa mume wake. Jitahidi sana kumhudumia mume wako, usije ukamwangusha kwa sababu ya kukosa maarifa kwako. Hapa tunakutana na neno katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 linalosema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Na malazi yawe safi. Hebu tuchunguze neno malazi. Malazi sio maradhi. Kuna kitu kinaitwa maradhi ambacho kina, yani kama magonjwa au lakini sasa anachosema hivi malazi ni mahali pa kulala. Usisambaratishe vitanda vyako ovyo ovyo, mara umetupa magazeti huko, mara umetupa vitu vyako vya umetoka labda mwezini, umevitupa ovyo ovyo uvunguni mwa kitanda, mume wako anakutana nayo, na siku hiyo umempikia na nyama, ameona madamudamu. Samahani, lakini ninapoongea hivi najua ni usiku. Kwa hiyo usifanye mume wako aone hivi vitu. Kwanza uwe na mkoba fulani maalum ambao unaweza kabla ya kuvidampo unaweza kawa unaweka, au sio mkoba basi kifungashio ambacho kipo aloni sana, kiko peke yake sana, ambacho vitu hivi asivione. Akiviona vile huwa hapendi sana mwanaume. Walio wengi huwa hawapendi sana, kwa sababu anajua ala, kumbe ndivyo vinavyotoka kule. Kwa hiyo hata kama anajua lakini afichwe. Si unajua, kwa mfano watu wanasema hutakiwi kuchungulia jikoni. Ukichungulia jikoni unaweza usile chakula kabisa. Au usichungulie wanakotengeneza vitu vya chakula kwenye kiwanda. Kule usichungulie sana, unaweza ukakosa hamu ya kula. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa kujiandaa na kuandaa mazingira safi kwenye kitanda chake, na kusiwe na vitu vya uchafuchafu sana, kwa sababu maandalizi hayo yanatakiwa kuwe safi. Hata zile nguo za ndani, unajua wanaume akiona hata ile tunasema tight ya ndani ile, na dada ni wajanja sana siku hizi, wanachana ile sketi, sio na sketi afa anachana kile nguo ya ndani inaonekana na ni mpya sasa, alafu inaonekana, au kama sio mpya basi imefuliwa vizuri. Wanaume wanaanzaga kuangalia, je, sasa kitanda kikiwa safi si zaidi? Kwa hiyo jitahidi utengeneze kitanda chako vizuri. Niliwaeleza hapo kwanza kwamba Mungu alituumba katika hali ya tofauti sana. Kuna makundi manne ya watu ambayo yanagawanywa kwenye makundi madogo madogo, lakini leo ngoja tuyaainishe katika ubora zaidi kwa kutaja makundi manne. Kuna makundi manne hayo, lakini yamegawanyika pia katika makundi mawili makubwa, ambapo kundi la kwanza lenye watu wenye uwezo mkubwa sana kiakili na kwa kufanya mambo kwa kina, hata kama si ndio wenye vipaji vingi zaidi, lakini wanaweza kufanya mambo kwa kina sana. Hao tunasema watu wenye tabia ya ndani, yaani mambo yao ni ya ndani tu. Yaani unaweza kusema msiri ni mtu ambaye anakuwa ni mtu ana mambo ya ndani, hata mpaka umtambue anafanya kwa viashiria, sio kwa kusema. Yaani unamtambua tu usoni, ikiwa na wewe una nguvu ya kutambua usoni mtu anavyokuwa. Hao watu kundi hilo wanapatikana ni wawili, wanaitwa melancholic na mtu mwingine anaitwa phlegmatic. Melancholic na phlegmatic wanapatikana kwenye makundi yote kati ya wanaume na wanawake. Hao watu mara nyingi wanakuwa ni watu wenye uwezo mpana sana, wanafikiri sana sana na hawakurupukagi na mambo sana. Hata kama ni ndio hivyo unataka kuongea naye mambo ya seksi, basi usimkurupushe sana mtu wa namna hiyo. Ukimkurupusha basi anaweza akaonekana kama hajali, lakini utakapoondoka baadaye ndio ataanza kurudisha ufahamu kwamba ndipo sasa ninapenda. Kwa hiyo unakuta anaanza kukutafuta wakati na wewe umeshazila na kuzila. Sasa watu wa namna hiyo lazima ujue. Kama unaye mume wa namna hiyo au mke wa namna hiyo, basi unatakiwa ujue. Lakini kuna watu wengine, kundi la pili la wale wawili wanaitwa sanguinic na mtu mwingine anaitwa choleric. Sasa majina hayo ni ya Kiyunani zaidi, ambapo utafiti huko ndiko ulifanyika mara ya kwanza. Sasa tunaposema hivyo tunaweza labda nifafanue vizuri kwamba inamaanishaje unaposema melancholic na unaposema labda sanguinic. Sasa melancholic inaonyesha ni kama yani ile nyongo nyeusi au damu nyeusi au mtu ambaye damu yake ni nzito. Ehe, yani tuseme anaweza kaelewa vitu kwa kina, lakini pia sio mtu wa kumwingilia ovyo ovyo, yani ni mzito kumfikia huyo mtu, yani sio social sana huyo mtu, hawezi kufikiwa kiurahisi sana. Kwa hiyo hufananishwa na nyongo nyeusi au hufananishwa na damu nyeusi. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa sanguini ambaye huyo sasa sanguini na kundi lake huwa ndio tunasema hao ni damu ya moto moto, ni damu ya moto moto, na hao mara nyingi wanakuwa kama vijana muda mwingi, unaweza ukakuta yuko na mambo ya ujana ujana, hata kama ni mkubwa tu anaweza kaa na mambo ya ujana. Huyo ni simple tu, hata kumweleza jambo lolote ni social, anakuwa simple sana sana.
Lakini ana aina yake ambaye anaitwa choleric, na huyo melancholic ana aina yake ambaye anaitwa phlegmatic. Sasa labda muda hautatutosha sana kuchambua kwamba hao watu wa tabia ya nje kwa ujumla, wale wa tabia ya nje hao ndio wale ambao anaweza kukwambia kwamba I say ulikuwa unafanya ngono hapa lakini umeniacha bwana, sijamaliza. Ni mwanamke huyo anaweza akasema, basi hebu ngoja nani kidogo, tulia kidogo, alafu nikutekenya kidogo, alafu anza kidogo na mimi niridhike. Sasa huyo anaweza kaa kwenye kundi hilo, lakini akiwa kwenye kundi la melancholic atanyamaza na ataumia sana. Ehe. Katika makundi hayo kunaweza kukatokea sana shida endapo hamjajuana. Na kama hamjajuana ni rahisi kuja kuachana. Ndio maana naona watu wanaachana, wakisha kuachana kwenye ndoa wanapeana hata na talaka, lakini baadaye wanasema wamesharudiana tena. Ni wale ambao hawajasomana. Yaani hawajasomana kwamba huyu mwisho wake ni hapa, huyu hapa ndio hapatakiwi kuvuka. Kwa hiyo wakisha kusomana vizuri ni rahisi hata kuandaana. Jitahidi ukijipatia labda kujisomea mwenyewe kitabu hicho. Najua siku hizi yapo hata kwenye mtandao na wanatusaidia sana vijana ambao wanarusha hata aina za watu. Unaweza ukatafuta kwenye mtandao pia ili ujue unayeishi ni mtu wa namna gani. Lakini kwenye vitabu vyangu hicho cha safari ya maisha ya ndoa, yani siri za ndoa, na hicho cha tendo la ndoa, na kuna kingine kimeandikwa cha saikolojia ninacho pia, ambacho ni kina kalama mbalimbali na saikolojia na kujitambua. Unaweza ukaainisha hata ukasoma ukaanza kuwatambua watoto wako, hata ukaanza kumtambua mke wako. Kwa hiyo unajua kabisa, au mume wako kabisa, kwamba mimi nilikuwa na mazungumzo na huyu, tukifika hapa huwa yeye huko sio kuzuri sana, unaachia hapo hapo. Au akifanya hivi ni wakati ananihitaji, na hata hawezi kusema. Hata ukimuuliza kwamba unanihitaji atasema wala sijafikiri hicho kitu. Ila wewe unatakiwa ujue kwa anavyoonekana, si anavyosema. Mara nyingi unatakiwa ujue pia katika, lakini kwenye kundi la hao wengine ambao tabia zao ni za nje, pia wanaweza kusema na kuropoka kitu chochote. Na kama unafanya hata ninyi mnaochepuka, basi mnajidhalilisha sana pia. Kuna wakati fulani unaweza ukachepuka na mtu wa namna fulani, lakini akashindwa kujikaza. Hata mlisema bwana, tumejificha hapa bwana, asijue mtu, asijue mtu kabisa. Lakini kwa vyovyote vile ataanza sasa kusema. Utashangaa tu kwamba anasema ala, kumbe wewe ndiye mnayekuaga na mtu fulani. Hujui nani alisema, ni yeye mwenyewe. Kwa sababu atamwambia mtu mmoja kwamba ninakwambia ni wewe tu, nimeamua ni wewe tu nikwambie. Kwa hiyo naomba tusichepuke, tuwe kwenye njia kuu. Sasa katika hayo makundi sifa zake tutaweza kuja kuzichambua siku fulani tukipata kibali. Kumekuwa changamoto hizo, na ndio maana ninakuletea maelezo haya kwamba changamoto hizo ni za kawaida, lakini tunaweza tukaziepuka kwa kufahamiana vizuri. Ndio maana wakati fulani watu wanasema kwenye uchumba watu wakae kwa muda ili wafahamiane. Na nikwambie, tabia yoyote utakayomfahamu mwenzako kwenye uchumba, kama utaivumilia, ndio hiyo unatakiwa kuivumilia, kwa sababu yoyote aliyo nayo ndio kwa kweli ataingia nayo kwenye ndoa. Utakuwa unamachisha hizo tabia, ataacha kwa muda, lakini ataendeleza, kwa sababu tabia huwa ni kama ngozi. Na si mnajua pia kwamba katika makundi makuu ya damu pia kuna makundi manne hivyo hivyo, kama wanasaikolojia wanavyo group au wanavyoainisha makundi manne ya watu na aina zake ndogo ndogo. Na pia tukiachana na makundi yale mengine madogo madogo ya damu, labda pengine plus au inayokuwa juu kidogo nyingine chini, lakini kuna aina hizo tunasema A, labda kuna B, kuna O, lakini kuna AB, si ndio? AB ni kundi lingine ambalo linakuwa katikati ya B na A katika makundi ya damu. Sasa hayo kadhalika pia katika yale makundi, wataalamu wengi wanahitilafiana ndio kwamba huenda hayo makundi ya damu ndiyo yanayoamua tabia ya mtu ambavyo awe. Tabia ya mtu, kama ni mtu wa kundi B atakuwa namna fulani katika utendaji wake na katika utashi wake. Pengine kama ni mtu A atakuwa na namna fulani.
Sasa katika makundi hayo unaweza kukutana na kundi lingine lina vipaji vingi zaidi na lina uwezo wa kujibadilisha badilisha zaidi. Kwa hiyo hata katika saikolojia tunakutana na watu wengine ambao kwa kuwachunguza tu elimu nafsi hiyo, kwa kumchunguza unajua huyu mtu anaweza vitu vingi sana, hata kama haviwezi kwa uzito sana, ana vitu vingi vingi vingi, vipaji vingi ambavyo anavifanya, lakini ambavyo hata vingine sio kwa kina sana. Mwingine anakuwa na kipaji labda kimoja, lakini kwa kina sana, chenye nguvu sana katika utendaji. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni lazima tuyajue, na tukisha kuyajua hayo tunaweza tukahudumiana vizuri. Tendo la ndoa linahitaji ufundi, linahitaji plani mbalimbali, sio kwa kutumia nguvu tu. Mara nyingi wanaume wamekuwa wakitumia nguvu sana kwamba ili kusudi anione kwamba mimi ni mtu. Kumbe vile vile unapotumia nguvu lakini bila upendo na bila faraja, unakuta kumbe unajisumbua bure. Yeye alichokihitaji ni faraja, alafu alikihitaji labda kuonyeshwa upendo, alihitaji mfike pamoja mwishoni kileleni vizuri, na alihitaji umhudumie kwa upole. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima uvijue. Ukisha kumjua huyo mtu aina yake na jinsi anavyotaka, basi fanya namna ile anavyopenda. Ikiwa ndio unaanza kusikiliza kipindi hiki na hujui ni nani ambaye anaongea na wewe kupitia somo hili la safari ya maisha ya ndoa, basi unaongea na mchungaji Jonam Msangawale ninayechambua somo hili la maisha, safari ya maisha ya ndoa. Pengine unataka kuelewa vizuri au kuelewa na kuuliza au kutoa maoni zaidi kwa kipindi hiki, unaweza ukaniandikia kwa 0768311882, 0768311882. Katika Mwanzo sura ile ya 27 mstari wa 9, Mwanzo 27 mstari wa 29, tunakutana na neno fulani ambalo mama mmoja alikuwa amemsoma mume wake vizuri sana. Tusome maneno yanasema, enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Chakula kinaweza ikawa maandalizi mazuri ya tendo la ndoa. Chakula ambacho akifurahi anapokula mume wako, atakufikiria na ataona anapenda kufanya na wewe tendo hilo. Mwingine tunapoeleza hivi anasema hii mambo ya upumbavu hayo ndo anatufundisha hapa. Mambo ya upumbavu. Wewe ndiye mpumbavu sasa. Wewe ndiye mjinga sasa ambaye unasema. Kwa sababu kumbuka wewe mwenyewe ulienda huko ni kufanya hicho kitu. Sio kwamba ni mambo ya upumbavu. Haya ndio yanayovunja ndoa. Kwa hiyo mara nyingi ni zamani zile utakuta wanaposema kuna kipindi cha ndoa, watu wanatoka, wale hasa wenye imani kali wanatoka wanakurupuka kwenye kipindi, wanasema watufundishe mambo hayo ya kijinga sana. Hivi ni ujinga unapofanya na mume wako pale unakuwa ni ujinga eti? Au unapofanya na mke wako hapo. Sio ujinga. Sio ujinga kabisa. Ni kila kitu kinatakiwa uzuri. Na ndio maana Mungu ni mwanasayansi sana. Aliwafanya watu wakazaane na kuongezeka kwa njia hiyo. Alikuwa angefanya tu kwamba watu labda walimwe tu mashambani wakavunwe ndio mtoto sasa. Umevuna mahindi ndio mtoto huyo. Au sasa angefanya tu kwamba watu hao wanatengenezwa viwandani, lakini aliona watengenezwe kwa njia ya utamu sana. Yaani utamu unaleta hadi mtoto. Kwa hiyo sikufundishi kitu ambacho usifikiri kwamba nimekosa maarifa. Nina maarifa kabisa, kwa sababu hata Kristo alionyesha mfano wa siri ya kanisa, na yeye ni kama vile siri ya mume na mke kwenye ndoa. Na tunapopata hayo mambo lazima tujitofautishe na wanyama, kwamba sisi Mungu alitupa kwamba tuwe tunakaa na wake zetu au waume zetu kwenye ndoa ili tusimkosee. Kutoka nje ya ndoa ndio kumkosea. Ndio maana Mungu amekupa nafasi na akili ya kumiliki mume au mke wako wewe mwenyewe. Sasa hapa huyu mama alimjua mume wake vizuri. Anamwambia mtoto wake kwamba nenda kundini ukaniletee mbuzi wawili, nami nitawafanya chakula kama namna ile ambavyo baba yako anataka. Anataka ili baba yake achanganyikiwe mpaka mbariki yule mtoto wake. Sasa ili awe na nafasi ya kumbariki, ilibidi apikiwe chakula kizuri.
Sasa na wewe mwanamke ujitahidi kumpikia. Maandalizi mazuri ni pamoja na anaanzia mezani, na usipende kula peke yako, kaa naye mwangalie vizuri, wakati fulani mlishe, mkatie hata kama ni kanyama hivi unakata unamlisha tu. Kama mbona wanalishana keki, na keki ziendelee hadi kwenye ndoa. Unaweza ukakata hata tonge dogo tu basi ukampatia. Siku nyingine mkiwa pamoja basi unamwangukia labda magotini, ukiwa kwenye makochi hapo hapo unamwangukia magotini. Unajua tendo la ndoa mwanamume liko hivi. Nimeeleza pia siku zote kwamba tendo la ndoa ni kama hela. Unajua ukiwa na hela, usipokuwa unapenda sana kuwapa familia yako au mke wako hela, ipo siku utaanza kuzitumia kwa njia nyingine. Sasa tendo la ndoa nalo msipopeana hapo nyumbani, mume na mke mnaonisikiliza, ipo siku mtatamani kuyafanyia kwengine. Mfanyie hapo hapo nyumbani ninyi wenyewe. Kwa jitahidini kufanya kila iwezekanavyo hilo tendo muwe mnalifanya. Lifanyeni kwa uzuri, lifanyeni kwa shukrani mbele za Mungu. Nimeeleza pia kwamba wakati fulani msiwe na namna moja ya kufanya. Ikiwezekana fanya kwa style au mitindo mbalimbali. Hapo hapo kitandani fanya mitindo mbalimbali, jaribisheni njia hii, jaribisheni nyingine, na mtaona jinsi mambo yanavyokuwa. Tendo la ndoa ni tamu kuliko sukari, kuliko asali, kuliko kitu chochote kile. Nafsi lenyewe linanyonywa, utamu wake unanyonywa kinafsi. Sio unaweza ukajikuta mpaka unatafuna mdomoni, lakini sio kama yaani unatafuna hewani sasa, ila lina utamu wake, unajiridhisha nini kwa njia hiyo. Tuandaane vizuri na siku zote tuwe watu watulivu, usiwe na tabia ile mbaya ya maneno mabaya mabaya, mara kashfa. Hayo yanaondoa upendo. Tafakarini hayo sana na Mungu atawajaza wema wake. Ikiwa unapenda kuwasiliana na mimi, narudia tena namba yangu ya simu 0768 311 882. Karibu kwa maoni na karibu kwa maswali, na vitabu vinapatikana vya masomo mbalimbali. Unaweza kanitafuta ukalipia kiwango kidogo tu cha pesa, basi ukapatiwa maarifa kwenye vitabu. Naitwa Mchungaji Jonam Msangawale. Bye bye.